Mshukiwa wa uhalifu Sheik Guyo Garso amekataa kuondoka gerezani licha ya kuachiliwa huru hadi atakapohakikishiwa usalama wake. Guyo ambaye alipatikana bila hatia alikataa uhuru wake na badala yake akaomba kurejeshwa katika gereza la Kamiti kwa siku 30 zaidi. Ben Kirui sasa anaarifu.
Baada ya kupatikana bila hatia na kuachiliwa na mahakama siku ya Alhamisi, mshukiwa wa ugaidi Sheik Guyo Gorsa aliduaza wengi alipoomba mahakama kuendelea kukaa gerezani kwa siku 30. Guyo akisema anahisi kuwa salama akiwa ndani ya jela ya Kamiti kuliko akiwa huru.
There is abundance of evidence that persons who have been suspected to be terrorists have lost their lives.
Wakili Khaminwa akikiri kwamba hajawahi kuwasilisha ombi kama hilo mahakamani, akilaumu mfumo wa sheria nchini.
May I say that I've never made such an application in my life as a lawyer. This is the first time I've made such an application. And I believe this is the first time that such an application has been made in the country. What this means, in my view, is that there is a breakdown of law and order.
Baada ya siku 30, Guyo Gorsa anataka mahakama ya juu kutoa agizo kwa vyombo vya usalama kumhakikisha usalama wake. Wakili wake akisema iwapo mahakama ya juu haitatoa agizo hilo, basi hatakuwa na budi la kuendelea kusalia katika gereza la Kamiti.
But in the case it happens that such orders are not given, then Gorsa will continue. We shall ask the magistrate to extend the order so that Gorsa continues to stay in prison.
Gerezani Kamiti, mwalimu huyo wa madrasa katika kaunti ya Marsabit atakuwa analipa shilingi 60 kwa siku, pesa ambazo familia yake ilishatoa.
Close relatives went to Kamiti yesterday. They had the money. They wanted to deposit the money.
Hofu ya familia ya kutoweka kwa Guyo pindi atakapoonja uhuru wake inatokana na kutoweka kwa baadhi ya washukiwa wa uhalifu ambao waliachiliwa baadaye kwa kukosekana kwa ushahidi. Mmoja wao ni Elgiva Bwire ambaye alitoweka mnamo Oktoba mwaka uliopita baada ya kuachiliwa huru. Mwalimu Guyo alikamatwa mwaka wa 2018 kwa madai ya kujihusisha na ugaidi. Ben Kirui, runinga ya Citizen,